Wako anapokuwa anafanya vizuri na wewe huwa inakusukuma kufanya vizuri. Yaani kama vile ambavyo wapenzi na washabiki wa Simba ambavyo huwa wakiona labda Yanga inafanya vizuri na wao wanataka kufanya vizuri. Washabiki wa Simba wakiona Simba inafanya vizuri, Yanga nao. Kwa hiyo kwa hicho ni kitu ambacho ndio kinawasukuma wapenzi wa Yanga nao kuisukuma timu yao na wachezaji kuwapushi ili na wao wapate labda ubingwa, wawe comfortable na wapate nafasi ya kushiriki katika michuano ya kimataifa na kuweza kufika pale. Kwa hiyo hiyo in a positive way, yani kadiri Simba inavyoendelea kufanya vizuri na hiyo hiyo ndio inawasukuma pia Yanga, kwa sababu ingekuwa inafanya vizuri timu nyingine wala hakuna shida. Tunazungumzaga hapa mfano, nakumbuka utakumbuka hata wakati Azam wanajenga Azam Complex Chamazi. Ile complex ni one of the best complex, Azam Complex ile Chamazi iliyojengwa kule. Lakini hakuna mtu aliyesema chochote. Lakini angalia Simba walivyoanza project ya Bunju. Siku ya pili tu wanachama wa Yanga nao wakawa wanataka na wao wawe na project kama ile, ndio wakaenda Kigamboni. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo timu hizi mbili huwa zinajilinganisha zenyewe. Kama ingekuwa timu nyingine wala hakuna shida. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa Simba inafanya vizuri, Yanga nao inawasukuma ili na wao kuendelea kushindana katika level hiyo ambayo Simba anashiriki.
Ikitokea bahati mbaya Young Africans amekosa ubingwa msimu huu, unaiona nafasi gani kwa GSM na kikosi cha Yanga?
Of course bado GSM kwa mikataba ambayo aliingia mpaka sasa na kiwango cha uwekezaji ambacho ameweka na mabadiliko ambayo anaelekea kuyafanya, bado GSM wanaonekana kuendelea kuwepo kwa sababu malengo yake yalishaonekana kwamba ni kuitaka kuipeleka Yanga iwe economically independent, yani isitegemee mtu. Yani hata leo kesho labda hayupo, lakini iwe na uwezo wa kujiendesha, ndio malengo. Kwa hiyo ukiangalia kwa malengo aliyoweka na kiwango cha uwekezaji ambacho wamefanya, unaona kabisa kwamba bado kwa misimu hii ya mabadiliko bado wataendelea kuwepo, na as far as mwelekeo wa msimu huu ndio unaelekea kwenye bado, kwa sababu ligi bado ndio kwanza tunakaribia kwenye asilimia 50 kufika kwenye raundi ya 15, asilimia 50. Kwa hiyo hata kama ndio ubingwa kutoa au kutokutoa, lakini bado kwa kampuni ya GSM bado inaonekana kuendelea kuwepo kwa sababu imeonekana kwamba inachotaka ni kuipelekea Yanga kuwa economically independent, yani huu mchakato ukamilike, Yanga iwe na uwezo wa kujiendesha yenyewe bila kutegemea mtu. Ndio kitu ambacho pekee GSM ameonekana kuwa na dhamira hiyo na ameonyesha kwa vitendo mpaka hapa alipofikia.
Lakini ubingwa kwa maana ya Simba akichukua mara 5 sasa mfululizo, mashabiki ili swala watalichukuliaje? Kwa mara 5 Simba anachukua ubingwa, si tupo baba.
Ndio maana ya rekodi, kwa sababu siku zote history is always, wanasema history is always written by winners. Yani historia huwa inaandikwa na winners siku zote, na ndio kitu ambacho huwa kinawasukuma wapenzi na washabiki wa timu yote au mchezaji. Hata mchezaji siku zote huwa unafundishwa kabisa. Semina sisi tangia tulikuwa tunapewa, na mimi huwa natoa semina na nawafundisha wachezaji. Hakuna kitu kizuri kwa wewe mchezaji ambacho kitakupa heshima hata ukistaafu mpira ukiweka rekodi kwamba wewe wakati unacheza utoaga ubingwa sijui mara ngapi, wewe wakati unacheza utoaga, sio kuwa na rekodi ya wewe wakati unacheza mlifungwa sijui mara 20. Hiyo waga haikai kwenye rekodi za watu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinawasukuma kwa upande wa Simba, kama hivyo tulivyozungumza kwamba vinawasukuma kwa upande wa Simba na wao kuendelea kuweka rekodi, lakini pia kwa watani wao wa jadi, kwa sababu wanashindanaga Simba na Yanga. Yaani kama ingekuwa anachukua na Mungu kwa miaka 7 wala usingesikia kama kuna shida yoyote Yanga wala kusingekuwa na shida yoyote Simba, lakini as far as Simba wanashindana na Yanga, ndio sababu hiyo rekodi labda akichukua kwa mara ya 5 na yenyewe ndio itaendelea kuwasukuma Yanga na yani kuwasukuma pengine zaidi ya huu msukumo ambao upo sasa hivi.
Plani ya Simba kupitia CEO alisema wana plani ya kufika hatua nusu finali ya shirikisho. Kama Mungu akiwapa zaidi wanaweza wakafika finali na kutoa ubingwa. Maandalizi ya Simba tulivyoona dhidi ya ASEC na mechi ambayo anaenda kucheza kesho kutwa, unaiona Simba kwenda kufika hatua ya nusu finali ama kutoa ubingwa wa CAF?
Kwa kombe la shirikisho nafasi hiyo wanayo, kwa kombe la shirikisho hili nafasi hiyo wanayo, na kwa as far as kwa kikosi kilichopo kwa Simba hapana shaka ni wachezaji ambao wanakidhi vigezo vya kuweza kushindana na mechi za kimataifa, na bahati nzuri ratiba iliyopo kama hivyo, wanacheza mechi ya kwanza nyumbani kwenye hatua ya makundi, mechi ya kwanza wanapata alama 3, kwa hiyo wanakwenda kucheza mechi mbili na wale Gendarmerie, then wanacheza na RS Berkane. Sasa siku zote kwenye michuano hii na especially katika hatua ya makundi, plani huwa ni kupata alama 9 za nyumbani. Ukipata alama 9 mechi za nyumbani, possibility ya kuingia kwenye hatua inayofuata huwa ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa as far as wameanza vizuri na mechi ile ya Gendarmerie na RS Berkane, RS Berkane wameshinda nafikiri ni 5-3. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo Simba wanaweza wakanufaika kama watapata labda sare, hata sare kule katika mechi mbili hizo watapata sare, Wakija hapa nyumbani wakikusanya alama 6, possibility ya kuingia kwenye robo finali ni kubwa, na robo finali anything can happen. Ukijipanga vizuri katika uwanja wako wa nyumbani ni rahisi kwenda kuzuia unapokwenda kucheza mechi ya away. Kwa hiyo katika hii hatua ya robo finali, I mean, robo finali kwenye hatua ya makundi, hapana shaka bado timu zote zimeonekana kuwa na nafasi sio tu ya kufika mbali bali ya kutoa hata ubingwa.
Sawa, nikurudishe kwa TFF ambao ni kama wamekuwa wakali sana msimu huu. Marungu amekuwa mengi sana kwa baadhi ya viongozi. Tulimwona Hassan Bumbuli na Haji Manara walikutana na Rungu baada ya kusema wanawakumbusha waamuzi wa kile ambacho wanakwenda kukifanya, na semina kweli ilifanyika. Ni haki yao kufanya vile ambavyo wao walifanya, Haji Manara pamoja na Hassan Bumbuli.
Ni kanuni zipo wazi. Unajua kanuni hizi labda watu hawaelewi. Kanuni hizi zipo zinawagusa wadau. Wadau ni yule mtu ambaye anahusika moja kwa moja, yani mwanafamilia ni yule ambaye anahusika moja kwa moja, sio mshabiki. Mshabiki ana haki ya kufanya chochote kile, ingawa sio lakini vizuri kwenye criminal offense utapelekwa polisi, lakini kwenye masuala haya ya mpira kwamba kuzungumza au nini kufanya nini, kwa mdau, kwa yule mwanafamilia, kwa maana ya timu, kwa sababu timu ni mwanachama na waajiriwa wa timu ambao of course kuna limit katika mazungumzo. Kwenye mazungumzo kuna limit unapokuwa unatakiwa kuzungumza. Kwa hiyo katika kanuni zipo wazi kabisa, kanuni ambazo huwa zinakuwa zinaelezea kwamba kuna hichi na hiki na hiki, na iwapo bana patatokea hichi, basi hatua hii na hii na hii itachukuliwa, kwa sababu ni kitu ambacho kipo kwenye kanuni, na kanuni huwa zinapitiwa na vilabu kabla ya kuanza kutumika. Ndio sababu huwa kanuni kila mwaka huwa zinabadilika kulingana na mahitaji ya msimu husika.
Shaffih Dauda amekutana na Rungu, faini ya milioni 6 na miaka 5 asijihusishe na mchezo wa soka kwa kile kinachosemekana kwamba alitoa taarifa ambayo sio kweli na kama ina uchochezi ndani yake. Watu wakaanza kujaji ni hukumu kubwa, walipaswa kumuita kuongea naye, lakini mwenyewe alikiri kwamba akaunti yake alikutana na hiyo taarifa, lakini akaunti yake inaendeshwa na watu wengine, sio yeye. Kwa adhabu aliyopewa Shaffih, alistahili kupewa adhabu ile, na maana yake anaona ni kosa dogo, lakini adhabu ni kubwa.
Sasa ni swala la kisheria, swala la kisheria, and of course kila mtu huwa anakuwa na opinion yake panapotokea maamuzi, kwa sababu wewe kila mtu utatafsiri ni sawa sawa na ugali. Wewe unaweza kuwa na ugali mbona mdogo sana, kutokana na wewe labda tumbo lako, lakini mtu mwingine anaweza kauona ugali ni mkubwa. Kwa hiyo kwenye hukumu hizo huwa kila mtu anatafsiri kivyake. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli of course vinatakiwa tukae tufikirie, na wadau wa soka wanatakiwa kukaa na mambo kama haya yanapokuwa yanatokea. Of course sio viashiria vizuri. Ni kweli kwamba kosa huwa lipo, yani kama vile magereza. Magereza ipo kwa ajili ya kufunga. Mtu akiiba anatakiwa afungwe jela. Yani akiiba ndio kwa mujibu wa sheria atapelekwa mahakamani akafungwe jela. Lakini huwa inafika wakati inatakiwa tusifikirie kutengeneza magereza. Tuulize kwa nini huyu anaiba. Yani fikirie mahali, tusifikirie tu kwamba bana wezi wamekuwa wengi, kwa hiyo tujenge magereza nyingi ili wanapoiba tu wakipelekwa mahakamani wafungwe watoshe. Ifike mahala tu tujiulize kwa nini mbona wezi wanakuwa wengi tu, ili tutatue solution ya watu kuto kuiba. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo panapotokea matukio kama haya yanajirudia, maana yake ni kwamba inabidi tuangalie kwanza solution ni nini, collaborative, yani kwa pamoja wadau wote, ili then by the time yanatokea basi iwe yasiwe yanajirudia, yani iwe ni mara moja, kwa sababu imekuwa ni kama vile sasa utamaduni, kitu ambacho inakuwa hakileti taswira nzuri kwa wadau wote ambao tunahusika katika mchezo wa soka.
Athari ya Shaffih Dauda kufungiwa miaka 5 unaiona kwa ukubwa gani?
Of course ni mdau wa soka sasa, ni mdau, ni mtu ambaye yupo kwenye mpira. Mimi Shafi namjua tangia bado kijana, yupo kwenye mpira siku zote sana. Kuwa umefungiwa kwa kweli ni kitu ambacho kinaumiza na hujui, yani kubadilisha lifestyle ni sawa sawa na wewe uambie kuanzia leo usio unavaa nguo, sijui utaishije. Wakati hata kama uko nyumbani kwako, lakini usio unavaa nguo ni kitu ambacho umeshazoea tangia huko mtoto. Sasa ni kitu ambacho sio kazi rahisi kwa kweli, kinaumiza kichwa, lakini kinahitaji kukaa chini na kufikiria na kuangalia namna ya kupata solution.
Lakini tumemwona Haji Manara ni kama amerusha dongo kizani kwa Shaffih, lakini alisema kwamba wakati yeye anatoka Simba kuna wachambuzi na wadau wengine wa soka walitamani afungiwe.